Tume ya Haki za Kibinadamu nchini na wakazi kutoka jamii ya Waloliondo wanaokaa katika kaunti ya Kajiado humu nchini wameiomba serikali ya Tanzania kuwaachilia huru wazee 44 wa Kimaasai waliokamatwa Juni 2022 kwa ajili ya kupinga kufurushwa kwao pamoja na mifugo wao kufuatia mgogoro wa ardhi katika vijiji vya Wamasai vilivyo magharibi mwa mpaka wa mbuga ya wanyama ya Serengeti kule Tanzania. Wakizungumza wakati wa mkutano na waandishi wa habari humu nchini, wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wameitaka serikali ya Kenya na Jumuiya ya Afrika Mashariki na kimataifa kuweka vikwazo vinavyolinda haki za jamii ya Wamasai wanaoishi Tanzania. Mahakama ya Afrika Mashariki EACJ kule Arusha ilitupilia mbali kesi kuhusu mgogoro wa ardhi na ushahidi kwa jamii ya wafugaji wa Wamasai baina ya serikali ya Tanzania tarehe 30 mwezi jana wa Septemba, hivyo basi kuwaacha kwenye balaa waathiriwa waliofurushwa. Kesi hiyo ya mgogoro wa ardhi wa kilomita 1500 ulianza mwaka wa 1992 na umewaathiri familia zaidi ya 30,000 ambao walianza kufukuzwa mwaka 2017 na kupoteza mifugo, ardhi na hata wengine kuaga dunia kwa ajili ya kunyanyaswa na maafisa wa polisi kutoka Tanzania.
The court totally paid a blind eye to the illegal arrests, shootings, and displacement suffered by the applicants, including women and children.
Ever since this case has really come on mention, and with the government saying that they have not finalized the investigation. So I think that is a situation, is a 30-year issue, and the government has been able to cordon off the area, and in so doing, the media has not been able to access any information from the area.
Wale watu walihamishwa katika ile sehemu yao, na kesi ikatupwa ya kwamba yule mtaalam mwenye alifanya ile tunaita geopattern survey alikuwa ni Mkenya na ya kwamba hakuwa na barua ya kazi. Lakini yule Mkenya aliajiriwa because yule Mtanzania aliyekuwa ameajiriwa kufanya ile kazi alitishwa. Na kama mnavyojua Tanzania, unapotishwa na serikali, hata kupotea, kuumizwa, kuuawa, kufungwa ni jambo la rahisi. So yule aliogopa, ndio sababu Mkenya akapelekwa pale.
We have just spoken to PALU, who are leading the court action around this decision which happened on Friday, and therefore our sector through PALU, the Pan-African Legal Union, we are going to go to court for appeal. So this matter is going to be appealed immediately by PALU, who are going to be leading us on this. And as you have heard, there are other cases which are pending in court, part of what is the contempt of court matter. So we are also going to be pursuing the government, the courts, to expedite decisions on that, because our thinking is if all those cases went on smoothly and progressively, we'll be able to get a decision on that. And we are also engaging the other platforms for advocacy. In 2 weeks' time, we are going to be appearing before the African Commission, where we are also going to be giving our report to the Commission about what is happening in Tanzania. And we are also mobilizing other actors to intervene in this crisis, which is completely unacceptable.